Tuangalie media kipindi cha nyuma tulipo na wapi tunaelekea.
Sasa hivi tunaona wamiliki wa redio, na nimeshukuru sana kwa hapa Arusha tayari tumeshakutana na kina mama wawili wamiliki wa vituo vya redio. Zamani ilikuwa hii ni kazi ya wanaume tu, wamekaonekana kama habari ni swala la wanaume tu, lakini sasa hivi inaonekana kwamba kwa teknolojia sasa hivi tunakoenda, mimi nafurahi kwamba wananchi watakuwa wanapata habari kwa kisasa, ila kuna jambo linajitokeza na vyombo vya habari lazima mjitahidi. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa citizen journalism. Kila mwananchi sasa hivi ni mwanahabari, na vijana wanaitwa Gen Z hawa wameshawazidi maarifa, wanarusha taarifa zao, hakuna editor, hakuna nani, na wanawafikia wananchi wengi sana. Kwa hiyo hii lazima vituo vya habari viangalie hilo swala kwamba msipokuwa makini, watakao waondoa kwenye kazi sio teknolojia, ni hao citizen journalists. Yaani itaonekana kwamba uhitaji kumlipa mtu hela kupata taarifa. Sasa ile vile vile inaleta athari kwa uchumi wa wanahabari, sababu hili lilikuwa nalo ni tatizo kubwa sana. Wanahabari walikuwa wanakumbwa na mambo mawili: moja, uvunjifu wa maadili, lakini swala vile vile la uchumi duni wa wanahabari wengi. Lakini sasa hivi kwa teknolojia hizi lazima waangalie jinsi gani ambavyo vile vile itachangia kwa wanahabari hawa ambao wanafanya hizi kazi kwenye kidijitali, jinsi gani mtapata mapato yenu. Kwa hiyo huko future tunakoenda, jinsi gani ambavyo swala la habari, kama unavyojua, information is power, lakini information is also money. You have to generate information. Kama una own information, you can actually sell it, do whatever you want. Lakini kwenye swala la uchumi wa wanahabari ni jambo ambalo inabidi mliangalie kwa makini sana, kwa sababu sasa hivi, zamani ulikuwa mpaka ukaajiriwe, sasa hivi unaweza ukajiajiri mwenyewe kama mwanahabari na ukapeleka.